Imani ya mzazi kwa mtoto ina nguvu kubwa sana ya kumjenga mtoto, lakini pia kumpa mtoto kujiamini kwenye vile ambavyo anavifanya. Kwa hiyo mzazi ni muhimu sana ukamwambia mtoto maneno ya kumencourage hata anapofanya kitu, ni muhimu sana ukamtia moyo na kumuonyesha kwamba anaweza kufanya, kwa sababu unakuta wakati mwingine mtoto anajaribu kufanya kitu fulani, mzazi anakuwa wa kwanza kumvunja moyo. Wakati Yesu anafanya muujiza wake wa kwanza pale kwenye harusi Kana, tunaona Mariam anawaambia watu kwamba chochote atakachowaambia fanyeni. Ule ulikuwa muujiza wa kwanza, lakini tunaona namna ambavyo Mariam alikuwa na imani kwa mtoto wake, na hii ikanifundisha ya kwamba hivi ndivyo ambavyo wazazi inabidi tuwe kwa watoto, kwamba tuwe na imani nao, lakini pia tuwatie moyo kwenye vile ambavyo wanavifanya, na hii itawajenga na kuwasaidia wao kujiamini kwenye vile ambavyo wanavifanya.
Tumechoka wana Simba kulalamika kila siku, tunaumia sisi jamani.
Pole. Sasa unadhani hii leo mmefungwa kwa sababu ipi?
Unaficha sura ili iweje?
Samehe. Leo mmefungwa kwa sababu ipi? Leo mmefungwa kwa sababu ipi unadhani?
Wewe.
Pole, pole. Pole. Pole sana.
Tumechoka wana Simba kulalamika. Benchi la ufundi, viongozi wa Simba, jaribuni kufanya jambo. Majezi yanatoka, tunakimbilia kununua majezi mbio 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 mbio. Tunatumia hela zetu kibao. Kwa nini hambadiliki?
Mechi moja lakini.
Tumechoka.
Mechi moja lakini.